Tuache habari za Usimba, Uyanga, sio Azam na timu gani. Sijapenda kuna kipindi wachezaji wameingia katika kutambulisha majina, si fulani fulani. Mchezaji akiitwa katika klabu fulani kuna wachezaji wengine wanazomea. Sijapenda hiyo kitu. Au wakati wote sisi ni wazalendo na wote ni Tanzania. Tuache mambo ya Usimba, si Uyanga, si timu gani. Mchezaji wa Simba akiitwa kama amevaa jezi za Tanzania basi wote tushangilie. Hiyo inakuwa ni rahisi kumtoa mchezaji nje ya mchezo. Anatoka mchezoni akiona la mbona mchezaji wa Simba ameitwa akashangiliwa. Mimi wa Yanga mbona nimezomewa, hawezi kuperform vizuri. Kwa hiyo Tanzania tujirekebishe hili swala. Au si, lakini katika mchezo dakika 90 mchezo mzuri, katika mchezo ni matokeo, ila mchezo ulikuwa mzuri. Tutajipanga upya, tutazidi kufanya vizuri mbele ya safari.
Katika timu kama timu ya Taifa Stars bado kuna wachezaji kama tuseme hawajakaa vizuri kwenye safu ya ushambuliaji. Kama kupoteza John Bocco kwenye upande wa mazoezi tumehuzunika sana.
Kukosekana kwa John Bocco nao imekuwa kama pengo.
Na kama pengo kubwa sana kwa sababu washambuliaji walikuwa hamna, mipira inafika lakini mshambuliaji wa kuingiza ndani ilikuwa hakuna. Lakini mchezo mzuri, tunashukuru tumemaliza salama. Basi wapinzani wamechukua pointi 3.
Burundi vipi, umeonaje performance yao?
Burundi wapo vizuri. Wapo vizuri, ukiangalia wachezaji wao wengi sana wanachezea nchi za nje, kwao ni wapo vizuri sana. Ndio hatuwezi kuwasemea kwenye mchezo, wako vizuri sana. Wamejitahidi, wako vizuri, matokeo tumeridhika wa Tanzania. Tutajaribu tena.
Kilo fresh, kilo safi.
Kilo safi.